Kwa muda mrefu sasa, wakazi wa Mombasa wamekuwa wakikosa huduma muhimu sana ya maji. Viongozi wa serikali sasa wametupa lawama zao kwa mkandarasi wa barabara. Mbunge wa Mvita Mohamed Machele amesema tatizo hilo upande wa kisiwa cha Mombasa limechangiwa na kuondolewa kwa mabomba ya maji wakati wa ujenzi wa barabara za kisasa, na akazitaka KENHA pamoja na shirika la reli kurejesha miundombinu hiyo ili wananchi wapate huduma ya kudumu.
Mheshimiwa Rais, hii ni island. Mvita ni island. Boda yetu ni bahari. Maji yetu tunapata kutoka 3 areas. Lakini hii bridge ilivunjwa zamani ikajengwa bridge ya kisasa ili maji yapate kuzunguka iwe officially island. Baada ya kuvunjwa ile bridge, kuna mabomba ya maji yaliondolewa 900 DN 900 millimeter and 600 millimeters. Mheshimiwa Rais, mpaka leo yale mabomba tangu ile bridge ianze kazi miaka 2, yale mabomba ya maji hajarejeshwa. So watu wa island tuna challenge kubwa sana ya maji, tuna deficit kubwa ambayo yale maji hatupati kutoka west. So Mheshimiwa Rais, pia nitataka utoe amri leo, waziri kwa hapa atufanyie bidii, KENHA na railway waregeshe yale mabomba ya maji waliotoa.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameunga mkono kauli hiyo, akisisitiza kuwa kurekebisha mabomba yaliyoharibika ni hatua ya lazima ili kupunguza makali ya ukosefu wa maji safi jijini.
Ni kweli yule contractor ambaye kwamba alojenga ile Makupa Causeway kwa bahati mbaya ama nyingine alikata zile pipe. So we are now conversing waweze kuziweka zile pipe za maji. Unajua hawa waungwana wasipopata maji wanajua gavana tu, hawajui Chirchir wala Mainga. So mimi nitaomba tu vile wanamfuata Mheshimiwa Machele na sisi tutawafuata na nyinyi, let us get this done because it was the error on the part of the contractor to be able to fix this problem, fix it so we can be able to move forward.
Rais Ruto naye ametangaza kuwa serikali inapanga kutatua changamoto hiyo katika kaunti ya Mombasa na pwani kwa jumla, akiahidi suluhisho la kudumu.
Hapa Mombasa mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Hapa Mwache, serikali ya Kenya tunatumia bilioni 30 kuhakikisha kwamba maji zaidi inapatikana Mombasa County, Kwale County na Kilifi County, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu. Kwa hivyo wale wa Pang'ang'a na hekaya za Abunuwasi watupatie nafasi kwanza. Tunataka tuwapatie watu wa Mombasa maji.
Lakini kwa upande wao wakazi wa Miritini wanasema licha ya miradi mingi ya maendeleo kuanzishwa bado hawapati maji safi, na sasa wanaitaka serikali kulishughulikia swala hili.
Hapa Miritini huwa kuna maji kweli, maji masafi ya mfereji ya Marere, lakini kuna wakati tuweza kaa wiki moja tuna maji, wiki nyingine hatuna maji, yabidi tuchukue maji haya ya visima sasa ya chumvi ndo tutumie. Sasa tulikuwa tuwaomba yale mabomba ya zamani yenye yalikuwa yanaleta maji, wale wenye kuhusika warudishe maji kama zamani, ndo at least tupate maji kwa usawa.
Maji safi ni uhai, maji safi ni afya njema. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.